Mtayarishaji wa tamthilia ya Jua Kali Lamata, Lea Lamata, ambaye hivi karibuni ametuonesha video aliyosherekea pamoja na jamaa na marafiki wakiwemo waigizaji wa tamthilia yake ya Jua Kali wakisherekea baby shower yake, yaani akiwa anatarajia kupata mtoto, ambapo ametueleza ni mtoto wa kiume, huku akituringishia kidole chake ambacho kinaonekana kina pete ya uchumba. Lamata ambaye hatukuwahi kujua wala kusikia kuhusu mahusiano yake wala familia yake, leo hii tumeshuhudia kwamba anasherehekea baby shower, yaani anatarajia kupata mtoto. Lakini pia si hivyo tu, hata hiyo ya uchumba pia imewashtua wengi. Utakuwa na maswali kama mimi, ni nani amemchumbia na mtoto anatarajia kuzaa na nani, pamoja na vitu vya namna hiyo. Niko naye Lamata muda huu, nimepiga naye story, anatueleza zaidi. Sawa, tuambie sasa hivi unaitwa mama nani?
Bado ndo natarajia.
Unatarajia ambapo umebaki miezi mingapi?
Muda sio mrefu mtajua.
Okay, na umeshafahamu ni mtoto wa kike au wa kiume?
Ndio nimeshafahamu mtoto wa kiume.
Hongera sana.
Nashukuru.
Wakati umeposti video yako ukifurahia na baadhi ya wasanii pale wa Jua Kali na wengine, ulionyesha kidole kama kina pete hivi. Umechumbiwa
Ndio.
na nani?
Jamani, mambo private hayo.
Na ni jambo ambalo limefanyika siku hiyo hiyo ya kufanya baby shower.
Hapana, ilikuwa
Ilikuwa muda kidogo. Nilimekuja kwa sababu tayari ulikuwa mjamzito ama lilikuwa kwenye plani?
Sasa unajua yeye alifanya ndo sijui labda ndo kumuuliza, lakini mimi naona tu kwangu ilikuja tu ikatokea, nikamshukuru Mungu.
Okay, ni mwanaume wa namna gani? Ni mtu maarufu ama?
Hizi sasa ni mambo private jamani. Mambo yangu private hayo.
Na ndio maana hujataka haonekane wala kujulikana.
Siwezi kuelezea chochote. Wala chochote kwa sababu ni mambo ya kifamilia hayo, private kabisa.
Ulialika tu baadhi ya watu wa Jua Kali na marafiki wa karibu, ama ilikuwaje?
Hiyo walinifanyia tu wenyewe watu wa Jua Kali na watu wangu wa karibu yaani wenyewe kama wamenifanyia surprise kwa sababu mwisho kabisa ndo kaja kuniambia mwana, inabidi tumekuandalia kitu fulani. Inabidi tukufanyie. Basi mimi nikafurahi na nikajiandaa nikaenda. Kwa mimi kama mimi ya hamna mtu pale unayemuona nimemwalika mimi kama mimi, hapana, wenyewe walijiorganize kama rafiki zangu wakaniita.
Okay, tumeona wasanii wachache sana. Tumemwona Wolper, Kajala. Kuna baadhi ya wasanii hatujawaona. Vipi labda?
Ndio maana wao wenyewe walijiorganize. Wao ndio maana nimeshindwa kusema kwa sababu ningetaka mimi kama mimi walijua nina watu wengi sana. Yaani pale isingewezekana, ingekuwa ni fujo. Kwa hiyo wenyewe kama wenyewe watu wangu mimi wa karibu baadhi waliamua kujiunganisha wenyewe kama wenyewe wakanifanyia. Kwa hiyo ingekuwa nifanya mimi ungeona kila aina ya mtu pale. Kwa hiyo mimi nikawa sina cha kusema kwa sababu wenyewe ndio wameamua basi.
Okay, safi. Huyu ni mtoto wetu wa kwanza eh?
Ndio.
Utapenda umuite nani?
Jina tayari ninalo, si private mpaka atakapokuwa tayari.
Mpaka atakapokuwa tayari. Wengi wanakuona una ukaribu sana na Kajala ambaye hayuko kwenye Jua Kali. Wanauliza ni kwa sababu tu ya ile tamthilia iliyopita ndo ikatengeneza ukaribu ama mna historia yoyote wewe na Kajala?
Mimi Kajala ni rafiki yangu wa miaka mingi, nenda rudi. Kabla ya kazi, kabla ya chochote yani. Sasa hivi marafiki tushakuwa ndugu, rafiki ushaisha siku nyingi.
Safi. Una lolote la kuambia wapenzi ambao wanampenda Lamata na wafuatiliaji wa Jua Kali?
Kwa kweli nampenda sana na waendelee kunisupport na washukuru sana sana. Najua nazidi kuwa moto sana, waendelee kunifuatilia.
Kuna tamthilia nyingine unaiandaa ama ni hii Jua Kali kwanza ikishaisha ndo utajua?
Ipo nyingine nakuja soon, mtapata majibu.
Okay, mafanikio ya Jua Kali ni makubwa sana Lamata, na tumeona mafanikio hadi ya kupata ofisi yako uliyotuonyesha gorofa moja kali sana ambayo ndo makao makuu haya Lamata Village pale.
Ndio.
Lile jengo ni la kwako unalimiliki wewe ama ni sehemu tu umepangisha kwanza kwa ajili ya kazi?
Ndio. Hiyo ni private, siwezi kuongelea hivyo jamani. Jua pale tu ni ofisini, studio yangu ya Lamata Village basi.
Okay.
Kuhusu kama ni kwangu au nimepanga, hiyo ni la kwangu mwenyewe binafsi.
Safi bwana, najua Jua Kali imekupa mengi, tumekuona sasa hivi una mchumba, una Prado mmoja new model na yenyewe ni mafanikio ya Jua.
Hapana, sio kweli, wala mtu labda nilipanda leo.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana, tutafurahi sana siku mtoto akija tufahamu ili tuweze kuleta zawadi.